Kuna feeling ambayo mimi personally niko nayo, na hii siulizi mitazamo ya social media wala nini. Personally mimi I was like, Jux and Karen are making a very good couple right now. Na mlikuwa mko very strong. Why? Kwa sababu lifestyle yenu, the way mnavyoshirikiana kwenye biashara, the way mnavyotengeneza content pamoja, that's why I said she's supportive. The way pia ambavyo aliweza kupokea washikaji zako, mtu kama Jinako, mke wake na Jinako akatengeneza, yani it was more of a family. So for me I was like, pengine tutaona Jux and Karen wanaweza wakaja kuwa pamoja. Wengine wakaona labda inawezekana wao wakadate kwa muda then wakaachana. Though watu wengi ni kama vile relationship yenu walikuwa wameshai verify, hata washikaji zako kina Diamond, nani and everybody, they were very okay na Karen na ulivyoanza kwenda naye public and everything. So kuona mahusiano yamevunjika, alafu akitokei kile ambacho watu wengi walikuwa wana wish mje labda kutengeneza familia, kuwa pamoja, ni kama imedisappoint baadhi pia hata ya mashabiki zako. Ni kama kuna baadhi ya watu wana feel, including me, yeah.
Including wewe pia, kwa sababu
I was like, damn, hii vitu mbona vina kama ndo vitakiwa vitokea, vinatokea tofauti. Kwa hata ukizisikia zile story unaona like, mbona kama tulichokuwa tunategemea sicho. Ulikuwa unaifeel hivyo kwamba kama ulivyosema, yani hii ndo your last, na pengine mngeweza kuwa na familia na kila kitu?
Yeah, every girl, kila mwanamke wangu ambaye nimedate naye yoyote yule, nasemaga kwamba namuomba Mwenyezi Mungu, naomba awe huyu wa mwisho, aendelee. Lakini katikati vitu vinatokea vingi ambavyo vinakuwa hatuendani, labda yeye hapendi, mimi sipendi. Tunajaribu kufanya vitu kwa sababu kugombana au kupishana sio mara ya kwanza. Hadi mimi nafanya decisions au yeye anafanya decisions, sisi kutengana. Unajua kuanza upya pia is not something easy.
'Cause pia mlikuwa mnakaa pamoja.
Like, tulikuwa tunakaa pamoja muda mrefu zaidi, lakini alikuwa kuna sehemu anakaa na mimi, lakini most of the time tulikuwa tuko wote, kwa sababu bro, mimi when I'm dating, girlfriend wangu ndo mshikaji wangu. Mi am a man ambaye hata rafiki zangu anajua, yani nikisafiri, ukiona nasafiri, ambavyo tunasafiri tunaenda sehemu tuna nini, sio kwamba ni lazima asafiri, mimi nataka nisafiri naye. You understand?
She's there.
She's my friend, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye yuko karibu na mimi, atakuwa na marafiki zangu, atamjua. Naweza kuwa tuko washikaji wote wana wanawake zao, lakini mimi peke yangu ndo nimefika sehemu afu niko na girlfriend wangu tumekaa. She's my friend. Kuna moments nazifanya I wish kwamba bwana hapa ingekuwa mshizi wangu ingekuwa noma. You understand? Kwa hiyo ni mtu ambaye na niko hivyo, ukiangalia mahusiano yangu mimi ni mtu ambaye niko hivyo. Yani that's how mahusiano yanavyokuwa. Lakini sasa disappoint, maana nikasema nimetupa ndoano, nimeambulia patupu.
Umeambulia part. Yeah.
Kuambulia patupu ndio hiyo kama disappointment hizo kwamba nimerusha ndoano ili mchongo uishe, lakini mzigo umetoka empty, there's nothing.
Uliwahi kumpropose?
That's disappointment. No. Sikuwahi, to be honest, sikuwahi, lakini
Though uliwahi hata kumwambia?
ni vitu no, sikuwahi kumwambia. Ni kitu ambacho kwa ukweli wa Mungu, let me just be honest, ni kitu ambacho tena yeye alikuja kwenye kipindi, naweza nikasema, unajua tangu tuna date wadogo, umri ambao sasa hivi mimi niko nao wote nini, yani ni sehemu ambayo sasa I'm ready, I'm ready for anything, you understand? Yani kwamba sasa hivi niko sawa, right time, yani kwamba sasa hivi sasa no games anymore, you understand?
Yani ni kama she came at the right time.
Yani kwamba kuna vitu vidogo vidogo vikianza kuwa sawa. Hata mimi nimebadilika sana na nilichange sana kwa watu wanaonizunguka wanajua, na hata mashabiki zangu ambao wananiangalia wanajua kabisa kwa huyu kuna kitu hapa, and I was happy about it kwa sababu she was a normal girl, you understand? Sio maarufu, hajulikani, kwa sababu mwanzo wakati wangesema kwa sababu ni maarufu ndio inabidi ujue how original and genuine it was. Ni kitu ambacho kilikuwa ni original, lakini ndio hivyo, unajua things happen, vitu vinatokea vina nini, and yeah.
Yeah. Na kurudisha kwenye bado dakika ya pili sekunde 29, unasema baby wewe chungu kimoja, wapishi ni wengi, chakula kikiiva kinaliwa na wengi. Hii line naomba unielezee inamaanisha nini,
Okay, hiyo line imekaa kimafumbo mafumbo kidogo.
na ina mafumbo mengi sana.
Naweza nikasema kwamba tunarudi pale pale kwenye swali lako. Huu wimbo una watu wengi, una vitu vingi, sio mimi tu, lakini mostly ya vitu ambavyo vinafanyaga watu watengane na kuachana nje ya wivu, nje ya nini, ni kwamba watu wanakuwaga wategemei. Maybe you can be with someone, lakini mtu mwingine, huyo mtu anaweza kuwa labda anawapa time watu wengine, au mtu anaweza kuwa anaongea na watu wengine, au anaweza kuwa mtu mwingine labda yuko na watu wengine, au You are together. Wanawake wanapitia pia hizo sana. Unajua wanawake malalamiko yao kwamba huyu mtu ana wanawake wengi au mwanaume, yani ni mapenzi yalivyo.
Hajatulia.
Kwa hiyo line ina kwamba chungu kimoja, wapishi ni wengi, chakula kikiiva kinaliwa na wengi. It means kwamba ni line ambayo it's not something personal, by the way, lakini ni line ambayo ina define kwamba ni wewe ni mtu mmoja, si tuko pamoja, lakini pia hicho hicho yani wachochezi chochezi ni wengi, yani watu wanaingia ingia tu wengi pia, unaelewa, afu mambo yanakuwa yanaendelea vingi vingi, afu baadaye tena mambo yakishakuwa fresh, chakula kikiiva wanakula pia, yani people are getting access to it, the food, you understand, watu wanakuwa wengi pia.
Kikiiva kinaliwa na wengi. Oh yeah.
Kwa hiyo ni line ambayo naweza nikasema nimeiangalia kwa ukubwa, general kwa watu wote, nothing personal.
Iko too general. Oh yeah.
Yeah.
Na hamjaongea naye since then?
No, sijaongea. Tuliongea mwanzo, I think mwanzo mwanzo. Lakini hatukuwahi kuongea, tujaongea kwa muda mrefu sana.
Sasa mkikutana gym mnasalimianaje au mnaongeaje? 'Cause I know mna work out gym moja. So mkiwa gym
The MVV iko deep. Ana details.
inakuwaje, like mazingira yanakuwaje? Mnaliana bati au ndo ile mmeachana for good, kwa hiyo stories zinakuwepo?
Most of the time kwa sababu trainer unajua ni mmoja tunafanya naye mazoezi. Shout out to Chris Be Fit. Kwa hiyo most of the time unajua muda ambao naenda mimi, unajua watu wanaweza kuwa wanaona hivyo, lakini mara nyingi sana tunapishana muda. Yaani muda ambao naenda mimi, yeye sio muda ambao anaenda yeye, muda ambao anaenda mimi nini. Kwa hiyo ni mara nyingi ambayo tunakuwa hatuonani.
Mnapishana kwenye ratiba.
Ya kwenye ratiba, yes.
The Little